Na ndio maana tumekuwa na ratiba ya kupanga tukio hili na hatimaye leo imewezekana. Lakini pili, nikushukuru mchungaji pamoja na Samuel pamoja na waumini. Maumini hii naiona ni fursa ya pekee sana kwamba katika wengi waliopo mliona mnipe heshima ya mimi leo kuwa mgeni rasmi. Kwangu mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia uhai, lakini aliyeongoza na nyinyi pia kuona na mimi naweza nikawa mmoja kati ya watu muhimu kwenye siku hii maalum kabisa ya uzinduzi wa CD ya Bwana Samuel. Mimi binafsi kwa leo nadhani nitakukabidhi hundi ya shilingi 250,000. Lakini niendelee kusema sisi ni wanajamii na tunaendelea kushirikiana. Mawazo pia wakati mwingine yana mchango mkubwa, wakati mwingine kuliko hata fedha. Tupo tunapatikana ni wajasiriamali wa kawaida, tuendelee kujengana. Mimi nikutie moyo kwamba jambo hili unalolifanya wakati mwingine kwa macho ya kibinadamu unaweza kuwa huoni, lakini uimbaji wako unawabadilisha watu wengi sana, unawavuta watu wengi hapa na sehemu nyingine na kadhalika. Kwa hiyo usife moyo. Hizi changamoto zilizopo ndio kipimo chenyewe cha ubinadamu, sababu kila jambo tungewaza leo na kesho lingewezekana, wakati mwingine tungekuwa sio binadamu wenye mioyo ya kufanya kazi. Endeleza juhudi, endeleza kushikana na watu, endelea kupita kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kupata ushauri. Mimi naamini hayo unayowaza na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi unayoifanya ni njema, yote hayo yatawezekana. Ndugu zangu, nirudi kwenu nyinyi sasa kama waumini, labda tuwe na kauli ya pamoja, labda tuwe na kauli ya pamoja wote hapa, tukijihesabia tukaona tuko kadhaa, si ndio? Hebu tuseme jamani, sisi wote tulioko hapa ndani, kama shilingi 2,000 ni kubwa, hata tukubaliane kumuunga mkono kutoa labda shilingi 2,000 kumuunga mkono mgeni rasmi, si ndio? Au shilingi 5,000. Ni kweli ni ngumu na mimi siwezi kujua siri za kila mtu zikoje huko kwake, lakini ningetamani sana kabla sijaanza kuweza kutoka ndani ya ukumbi huu, hata ningesimama hapo tuendelee kushikana mkono, na mimi nikitoa hicho kilichoko mfukoni mwangu, lakini ningetamani sana baraka hizi za hiki kichache nilicho nacho, tofauti na hicho nilichoandika huko kwenye mkono wake, kikishikwa pamoja na hicho cha kwenu, mimi nitapata baraka zenu nyote na mimi za kwangu zitarudi na kwenu pia. Baada ya kusema hayo, sijajua mshereheshaji yuko wapi. Kama nilikuwa nakubaliana mimi na hilo wazo langu, basi tungetekeleza kwa utaratibu huo.